Akasema nani ataleta tofauti? Atatofautisha hii. Wakajaribu the enchanters, the magician, wote wakashindikana. Lakini jamaa moja akasema there was a man in prison. Yeah? Wakati niliota ndoto na mwenzangu akaota ndoto, he interpreted the dream. So he had a revelation, a spiritual revelation. Mfalme alisema na huyo Joseph aletwe kwa ikulu. Alipoletwa, what happened? Aliambia mfalme, mimi naweza shindwa, but there is a God who reveals the secrets of men. Hallelujah. So the other dimension of the Spirit of God is the spirit of revelation. Roho Mtakatifu anaweza kufunza kufanya biashara. Roho Mtakatifu anaweza kufunza kupika. Ha? Roho Mtakatifu anaweza kufunza design za nguo. Yeah? Si kuna watu wako in the demonic world wanafunzwa kushona nguo. Yeah? Bwana asifiwe sana. Si ndio? Unajua ukiona nguo zote watu wamevaa. Acha nipeane a good example. Nani? Nipate Jay-Z moja hapa. Jay-Z engineer kuja. Jay-Z kuja. This man, this is one man idea. This is an idea of man. Kuja hapa. Huyu mtu alifikiria akatengeneza nguo mzuri, lakini akaikatakata huku. Alikuwa anajua itapata candidate. Nani akakutana nayo? Huyu akakutana nayo. Na hii unaona venye iko? Sasa huyu sio rongi alinunua design. Tuongee ukweli. Huyu alinunua design. Hiyo design ilitoka wapi? It is an idea of man. Mbona sana? Mungu akitaka kukubariki, for you to manifest your greatness and release your potential, God give you divine ideas. The other dimension of the Holy Spirit is divine ideas. Mungu anafungua mawazo yako. Huyu alifunguliwa mawazo, akaona huyu hajaokoka. Huyu fundi si wa Ita, si wa Mountain of Peace. Unaona hiyo swali? Hii inaitwa swali. Sasa huyu alikuwa anajua inaitwaje? Alikuwa anajua part akikutana na hii anaomoka nayo. Nayo, si ndio? Mnasema kuanguka nayo, ulianguka nayo. Yeah? Yeah. Part alianguka tu nayo ikiwa hivyo iko. But this is a man's idea. Do you know this microphone that I'm handling here? Hii nimeshika. It is a man's idea. This speaker is a man's idea. The whole of this church is a man's idea. That camera is a man's idea. Praise the Lord. Hiyo nguo umevaa is a man's idea. Mtu alipewa idea akaketi chini akaitengeneza. Praise the Lord. God bless you. Tuko na mtu anafanya kazi hapa, anashona hapa. Yeah? Designers. Tuliacha kuwaita tailors, they are designers. Do you have designers here? Tailors wanakuwa kule kwetu Nyandarua. Unapima suti inatoka after 3 years. Alafu inatoka ikiwa na muda tuwagero igoti na ifungo 16, yeah? Mpaka okay, karethi kati ya huo tumagira kare nguo. Yeah? Designer. Huyu ni designer. Unaona hiyo amevaa is a design. Yeah? Unaona mamu, hebu simama. Ona venye mamu ako smart mamu. Mamu hebu simama. Hebu simama uangalie watu. Mwenye alishona hii sio Jay-Z alikuwa anashonea. Kuja hapa mama. Ona venye mamu ako smart. Ona huyo mama. Yeah? Bwana sana. Ona geke mwe lift. Hallelujah. Si ana mama, huyo anakaa mama yangu. Si ni kweli? Venye ako smart. Hiyo mwenye alishona alikuwa na idea ya mtu ameokoka. Alishonea huyu mama hii nguo kwa sababu ameokoka. Ni vibaya sana uende kwa fundi akushonee nguo na ni wewe unalipa, ukivaa unakaa kama hujaokoka. Si ndio? Si ziko? Unaenda unakuta ile idea, mom God bless you. Ile idea iko na fundi ni nyama yako ionekane, nyama ionekane. Yeah? Unajua mtu akianza kuwa kichaa anatoaga nguo. So unaanzaga na kukatakata hapa, unakata kanakuwa kadogo, kanakuwa kadogo. Hii nguo unaona nimevaa, unaona venye nimevaa, Nilivaa kwanza kwa kichwa, alafu nikavaa mwili. Men are spiritual being. So ukiona mtu ameshuka marasta na vitu zingine amewekelea kwa kichwa, rasta ziko kwa moyo, amezilea kwa kichwa. Unaona huyu boy, huyu artist ako hapa. Hii design ya nywele iko kwa moyo. Ameifanya copy and paste. Ameipaste kwa kichwa. Yeah? Unaona huyu daddy ako hapa, pastor hapa. Vile amenyolewa Jordan, hata kwa moyo amenyolewa Jordan. Anaambia kinyozi na anafunga macho yote. Anafunga macho kwa sababu pia kwa moyo hakuna. Mzungu alisema people will address you the way you dress. Are we together? Tuko pamoja? So ukikutana na Pastor Mburu kama saa hii nikienda tao, eh? Unaona kama naweza shikwa na polisi? Ati nakaa kama kuchoma nyumba za watu. Mimi nakaa. No atahana goshi na nyumba ya mundu nie. Lakini kuna mtu hapa tunaweza enda naye town abebwe. Hawa ndio wanaiba vitu za watu. Yeah? Kwa sababu gani? Vile uko. The Bible says out of the abundance of the heart the mouth speaketh. So if you can speak, hallelujah, the body can reflect. Bwana asifiwe sana. Praise be to the name of the living God. So ukiona mtu amenyonga tai, mzee ako na tai hapa. Ah, huyu boy, kuja, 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 kuja hapa, kuja Jay-Z. Huyu hata si Jay-Z, huyu ni Pasi. Pasi Junior kuja. Ah, ona mapasi hapa. Ah, tu ameomoka tu. Ah, this is good. Kula tano hapo. Ah, ni mapasi wa Junior. Hallelujah. Let me speak prophetically. You will go to nations to represent God. Sasa ukikutana na huyu kijana anaweza shikwa ati anaharibu mali ya watu. Ona huyu nikuja warutĩte gathuti gaka nĩnguomoka na kamwe. Ah, mani ndũngĩcina ũguo. Wewe racina agacinĩra nginya pastor. Unajua tunaweza enda mahali na wewe ubebewe Biblia, mimi niambiwe tutembee. Hii unachoma. This is good. You know, our body is supposed to reflect what is in our heart. So huyu jamaa, wacha nikwambie, na sitafunga jicho. Huyu jamaa hafanyagi dhambi.
Amen.
Hamsemi amen? Huyu jamaa hafanyagi dhambi.
Amen.
Na msiniambie ninajua kwa nini, nitakwambia kwa nini. Huyu jamaa hana girlfriend. Lakini unapendwa na wengi. Jua ni smart boy. Alama labda unatafuta ya kuoa. Nasema hivyo kwa nini? Vile mtu amepotea na nje, hivyo ndivyo alivyo na ndani. Ukitembea kwa barabara, wale ambao mnaendaga town Nairobi, ukute msichana hana nguo, ni kumaanisha moyo wake uko naked. Haleluya. Kwa sababu ukimkaribia Mungu sana, unaficha uchi wako. The more you come closer to the glory of God, the more you cover your nakedness. Kama Mungu anaambia Musa atoe viatu, kwa sababu atirete akĩrĩithia na kũu akĩranga mai ma mbũri na ma ng'ombe na kũu. Alipokuja in the presence of God, aliambiwa fanya nini? Atoe viatu. So when you are walking with God, mtu wako wa ndani huwa ana reflect yule ako nje. So this man is a righteous man. Hata ukiona hiyo shati inakwambia huyu jamaa ako sawa. Ni Jay-Z wangapi wamevaa shati za white? Ha? Wanavaga hoodie ya brown. Inaoshagwa Januari na Disemba. Lakini si wa hii church, wa hii church wako sawa. Praise the Lord. Out of the abundance of the heart, the body speak and the mouth. Kila ninasema kiko kwa moyo wangu. So this man, hallelujah, vile hata amesimama, he is looking a son. He is a son of God. You can represent God. Tumekutuma kwa mataifa uka represent God. We send you to nations. We send you to nations. Go and represent God. In Jesus' name. Nilikuwa nimewatumia kama mfano. God bless you. Ni vibaya sana ukiwa msee wa church. Eh? Andũ magakwĩtithania. Eh? Na andũ a ikundi ingĩ itekuga haha. Praise the Lord. Jay-Z nawapenda sana. This generation. Wasee wako sawa.
Lakini kuna wasee wako sawa kama Joseph. Let me say this. Inner beauty is more precious and valuable than the outer beauty. Wacha niongee na ladies here. Juu niko na moja kwa nyumba. Hata ni wengi niko naye kwa nyumba. Watoto wangu na my wife. Kama kuna kazi kubwa mama anafanya akitoka kwa nyumba ni kujiangalia vile anakaa. Anaweza badilisha, zinaitwa aje? Ni nyuso za kope ama ni kope za nyuso? Hizo. Eyelashes hizo. Eyebrows wanaweka, eyelashes hizo wanaongeza. Unajua kama kuna kiumbe kinastua Mungu na yeye alikiumba ni wanawake. Hata yule umeketi na yeye muangalie. Wanawake wanashangazaga Mungu na yeye aliwaumba. Juu hakuna kitu Mungu aliwapea wanapenda. Zote wanataka kuongezea. Macho ni kuongezea. Siku hizi wanaongezea kila kitu. Mpaka mapaja hapa. Jamaa mmoja alichekesha ati kazini yake alienda akatafuta, anaenda kutafuta wakiwa kwa klabu. Akapeleka msichana nyumbani juu ako na mapaja. Kumbe ni ya badika, ni ya kuwekelwa. Yaani alitoa akaona mapaja imewekelewa kwa koti hanga, yaani kero gya gwikirwo irekirwa koti hanga. Akaona vile amekonda, agifeinti akigwa hau. Unajua unaweza confuse mpaka malaika anakuletea, ndio maana hujatajirika. Malaika oka akora ni watuikire muthungu na waciaritwo wi muiru. Bwana asifiwe sana. The spirit of a man determines how far kile ambacho Mungu ameweka ndani yako na kile umekubali. Mtu akiwa na tamaa, the spirit of lust, hauwezi enda mbali. Yeah? Mtu akiwa, unasikia corruption is a spirit. Ni kitu ambao umekubalia kwa moyo wako. Righteousness is a spirit. Joy is a spirit. Hallelujah. I'm talking about the dimension of the spirit. The other dimension is peace. Mtu yeyote ambaye ako na Roho Mtakatifu ndani yake ako na nini? Na amani. Siku ambao utasikia umepoteza amani ndani ya moyo wako, ujue ya kwamba you have lost your connection with God. You have lost your fellowship and intimacy with the Holy Spirit. Because when the Holy Spirit comes upon your life, He gives you inner peace. Wacha nikwambie, peace is not the absence of storm. You may be in the midst of storm because peace is the attitude of the heart. Kuwa na amani, I'm talking about the dimension of the spirit. Kuwa na amani ndani yako si kumaanisha uko na amani kwa sababu umelipa nyumba, watoto wamesoma. Unaweza kuwa na amani, eh? Pastor mwingine alituchekesha, mke wake alikufa akihubiri, akatumiwa, "We have lost your wife." Akaendelea kuhubiri, akaita watu watakora, akawapea rosibo, akawabariki. Akimaliza sermon akamwambia, nikianza hii ujumbe, I was married, but now my wife has gone to be with the Lord. Yeah. Yaani hakuna kitu kimemchange. And these are levels when you walk with the Holy Spirit. Kuna kiwango unafika unasema kama Paul, sio mimi ninaishi tena, ni Kristo anaishi ndani yangu. It is no longer I who liveth, it is Christ who lives in me. There is a level of dimension. Haumpendi Mungu kwa sababu tu amekubariki, hata wakati umekosa. Job alisema aje? Though he slay me, I'll still put my trust in him. Ayubu alisema watoto wamekufa, ngamia zimekufa, kila kitu kimekufa, hata watoto. Even though he slay me, I will still put my trust in him. When you have peace in your heart, it is a dimension of the Spirit. When you have joy in your heart, it is a dimension of the Spirit that you have the Holy Spirit. Ukisoma in the book of Habakkuk, chapter number 3, from verse number 17, anasema hivi: mizabibu ikose kuzaa, mizeituni ikosekane, ng'ombe na ngamia na kondoo wakose kwenye zizi, I will still put my trust in the Lord. Mimi bado nitamtumainia Mungu wa wokovu wangu, anayeimarisha miguu yangu kama ya kurungu, nitapaa milima. Nimekuja nikuhubirie, nikuambie kama umeokoka, there is a dimension of the Spirit called peace.
Siku yenye utakuta umepoteza amani ndani ya moyo wako, ni kumaanisha kuna sehemu umekanyaga nyuma from the presence of God. Praise be the name of the living God. The dimension of peace. The Bible says this in the book of John 15 from verse number 1. That my Father in heaven is a gardener, and I am the vine, and you are the branches. If you remain in me and I remain in you, you shall do what? You shall bear fruit. You know that the Spirit of God is upon your life when you are bearing fruit, when you are productive and effective. There are many Christians who are not productive and they are not effective in their life. Not in the church, not in the society, not in your family. But there is this dimension. You are supposed to be productive. Mahali Roho Mtakatifu anakuja kukuempower, the realm of empowerment. The Holy Spirit is coming upon your life to empower you. In the book of Acts, chapter number 1, verse number 8. Neno la Mungu nasema hivi, unatupia hiyo scripture. That's the scripture. But the Bible says, but you shall receive power when the Holy Spirit, the other dimension of the Spirit is power. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. And you shall be my witness in Jerusalem, in Judea, Samaria, even to the end, to the uttermost part of the world. The dimension of power. Do you know all of us, we are looking for power? Yeah? Kama sahi we are using Kenya Power. I'm a generator. We are using Kenya Power. In this life, if you miss the power of God, you become irrelevant in your generation. People will respect you because of power. Paul anasema hivi, when I came to you, I didn't come with eloquence or with good words. I'm looking for the scripture that is going to help us for the same. When I came to you, I didn't come with eloquence or good words. I didn't want to know many things. 1 Corinthians 2, verse number 1. I think it's the verse. 1 Corinthians number 2, verse number 1. When I came to you, I didn't come with the eloquence or good words. That's a scripture. And I, brethren, when I come to you, I did not come with the excellence of speech or wisdom, declaring the testimony of God. Continue there. For I determined, this, success, you can predict success. You can predict failure. Mtu mwenye ataanguka unaweza, hata wale wako shule, unaweza jua huyu hata succeed. Hii maisha ameanzia sasa, vile anaendelea huyu hata succeed. Success is predictable. Huyu jamaa anasema I am determined. For I determined not to know anything else among except Jesus and him crucified. This is Paul, Apostle Paul. Verse number 3. Anasema aje? I was with you in weakness and in fear and in such much trembling. Yani anasema mimi mpaka ninatetemeka. I'm trembling. Continue. And my message for preaching, give me the other verse. And my speech and my preaching were not with persuasive words or of human wisdom, but on what? Demonstration of the Spirit power. So the other dimension of the Spirit of God is power. Sema power. Do you know making money, you cannot make money without power? Hallelujah. Deuteronomy chapter number 8 verse number 18. The Bible says, do not forget the Lord your God. 8:18. Do not forget the Lord your God, because he is the one who gives you power to make wealth. Hawezi kutajirika kama Mungu hajakubali. Utajiri unaanzaga kwa moyo na ndani, in your inner man. That is what the Bible says, may you be strengthened in your inner man. Utiwe nguvu katika mtu wako wa ndani. When you are strengthened in your inner man, you manifest physically. Ukitajirika kwa moyo, hii ingine inakuwa rahisi. Ukiwa na amani kwa moyo, mambo mengine inakuwa rahisi. But when you are struggling in your inner man, you are struggling in your spiritual life, in your prayer life, you are struggling. Maybe nikimalizia dakika zile nimebakisha, nitakuonyesha how you connect with the Spirit. Hallelujah. Jinsi ya kujiunganisha na Roho Mtakatifu. Nikifundisha mambo haya, wacha nikwambie utaomoka. Na utakumbuka Pastor Mburu siku moja.
Praise be the name of the living God. The dimension of the Spirit. Anasema aje? And you shall remember the Lord your God, for he is the one who give you what? Sema power. So wewe ambao umeokoka, pray for power. Connect with the Holy Spirit for power. To get wealth, that you may be established his covenant, which he swore to his fathers, as it is still today. Praise be the name of the living God. The world is being controlled by powers. Dunia hii watu wanajua usipokuwa na nguvu za Mungu, either lazima utafute nguvu zingine. Unajua kuna watu mpaka kuoa wanatumia nguvu za kigeni. Haleluya. Mliona kuna movie tulikuwa tunaona zamani ya Pastor Oken. Uliona hiyo? Ilikuwa zamani 2002 hapo. Alikuwa anaitwa Pastor Oken from Nigeria. Alikuwa anatuonyesha venye ameshikwa, alioa mwanamke, yule mke alikuwa amemweka kwa chupa. Mliona? Mliona hiyo mambo? Hiyo movie. Sijui ilikuwa inaitwa aje? Kwa nasahau jina yake. Ni Suicide Mission. Ilikuwa inaitwa Suicide Mission. Suicide Mission. Alienda akachumbia msichana, msichana kumbe ni wa ile wa deep occult, na yeye alikuwa pastor. Akaoa msichana ako pande ile ingine. Akamshika hivi akamweka kwa chupa. Huyo msichana alikuwa anatingiza chupa hivi, Pastor Ken anagojeka, anapeleka hospitali. Anamcontrol kwa chupa. Praise be the name of the living God. Life is spiritual. Hata wale watu ambao hawajaokoka, ananunuaga gari anapeleka kichakani. Anapelekea kamzee kingine kako kichakani. Hiyo gari ikikuja hapa stage kwenu hapa kwa maji, eh? Ulikuwa unaenda Utawala, unapanda ukiwa Nairobi ndio unakumbuka si Utawala. Ni vile imekorogewa, gari imekorogewa. Praise the Lord. Kuna wasichana wale wanafanyanga hiyo kazi kwa barabara, anaenda anakorogewa na babu. Akitokea kwa barabara lazima gari zigongane ukimwangalia hivi. Na si mrembo, anawekwa urembo na mapepo. Ukimwangalia tu hivi ni kama anakuattract, anakuvurutia kwa macho. Kwa sababu mambo yote ni ya kiroho. People run business with the powers. And because we are Christian, we are going to have the power of God, the power of the Holy Spirit. Nitakuonyesha how you can attract this power. Kwa sababu tukikosa nguvu za Mungu, we are going to become a laughing stock to the world. Maandiko inasema hivi, hatutafika wakati wa kuzaa, Mungu atunyime nguvu za kuzaa. In the book of Isaiah 66, maandiko inasema hatutafika wakati wa kuzaa. Wacha nikusomee hiyo verse. In the book of Isaiah 66 verse number 9. Do I bring you to a moment of giving birth and fail to give you power to deliver, says the Lord. Mungu anasema siwezi nikakuduga mimba ya kiroho ya kampuni ya hatima ya kanisa kama hii. Umebeba maono, ni kunyime nguvu ya kuyazaa. Mungu ni mwaminifu. Mungu hawezi kupea maono akunyime nguvu ya kuzaa. Akupea business idea akunyime nguvu ya kuzaa. Praise be the name of the living God. Hallelujah. How can you activate? One, a hunger and a thirst for God. Kuwa na shauku. The Bible says, blessed are them who hunger for righteousness. Kubarikiwa ni wale wanaoshaukia. Roho Mtakatifu tunamuita he is a man. Akiona mtu ambaye anampenda, anakujaga mahali anapendwa. Yeah? So be intentional when it comes to intimacy with the Holy Spirit. Be intentional. Ni kumaanisha each and every day I'll take like 1 hour 30 minutes if you are busy to be in his presence. My message is here. Find your sacred place. Jay-Z, find your sacred place. Kama unaweza sikiza wimbo wa mtu mpaka utake kufanana naye. Mimi nikiwa kijana, nikiwa Jay-Z, nilikuwa nasikiza zile nyimbo za ule jamaa anaitwa Snoop Doggy Dogg. Hallelujah. So nilikuwa navaa t-shirt za Snoop Doggy Dogg, navaa nyororo. Unaona hii nyororo kama ya mbwa inaihang hapa. Alafu mpaka walking style nilikuwa nabadilisha, nilikuwa natembea hivi. Snoop Dogg Dogg your man. Hey, wagwan man na. Na hiyo walking style ilinisumbua mpaka saa hii. Najaribu kuenda vizuri, nakuta kuna kalibaki. Eh? Unasema pastor ako na maringo. Si maringo, nilikuwa Snoop Doggy Dogg. Hallelujah. Nilikuwa nimependa Snoop Doggy Dogg mpaka ananitokea usiku. Yaani unasikiza nyimbo za mtu roho yake inakuingia. Na Bob Marley. Nilikuwa nimelea nywele ilikuwa inafika hapa. Eh?
Unaona vijana wanavaa atasema ati yes, sijui ni Rastafarian. Mimi nilikuwa Rastafarian 101. Rangi ya green na yellow. Ah, haugekosa kwa nyumba yangu. Kinya ikombe ndagũraga cia yellow because I'm a Rastafarian. A Rastafarian is always a Rastafarian. Na tulikuwa tunasema Rastafarians don't die. Lakini mwenye alianzisha Rastafarian alikuwa. Sio ni udanganyifu. Unajua the only true religion in this world is Christianity, whereby the author of Christianity is in heaven. Hallelujah. Muhammad ako Mecca mahali wanaenda kumuona kwa kaburi. Our Jesus on the third day he rose again. Hey! Praise be the name of the living God. Ukikutana na mtu wa dini zingine mwambie hizo dini zingine ni uongo. The only true religion is Christianity. Kwa sababu yule ambaye tunaamini ako mbinguni na alitupea a promise, I'm going to the Father. Hao wengine hakuna mtu anasema aenda kwa Baba. Gũtirĩ ũngĩ athiĩ gwĩ Baba. Eh? Muhammad augire athiĩ Saudi Arabia. Eh, na bado ako kwa kaburi Saudi Arabia. Lakini Yesu on that day he rose again. Na watu waliwitness akienda mbinguni. Si ndio? Bwana si tunaenda mpaka Israel kuona mahali alitoka, kuliachwa footstep, mahali alikanyanga akienda mbinguni. Na alituambia I'm going to the Father but I will come back for you. Hakuna dini huwa inasema mtu wao atawakujia. Wengine wanasema hii dunia ndio tutakaa na tuishi. Wengine wanaleta dini nyingine wanasema ate huku kwetagwo atia? Leo hii pande inaitwa aje ya Nairobi? Eh? The Eastern Gate. Hii ni Eastern Gate pande hii. Eastland. Sasa pande ya Eastland, anasema ati Eastland itabadilishwa iwe the new Jerusalem. Wewe hujakutana nao watu. Praise the Lord. Sasa hii ukiwa na njaa, kama sasa nikiwa na chakula hapa, niambie Jay-Z tuomoke tuanguke nayo. Nayo tunaanguka nayo, si ndio? Sasa hiyo kiu unakuwaga naye, ladies, hiyo njaa unakuwaga naye ya KFC, kuwa na kiu ya Roho Mtakatifu. The same. Hakuna kitu tabadilisha, the same energy. Yeah? The same passion that you have, the same intimacy. If you can charge your heart the way you charge your phone, you will manifest. Si Jay-Z walisema kile wanaogopa ni low voltage. Wanaogopa simu yao ikisoma 0.5. Hawaogopi risasi na tear gas. Achana na hawa. Praise the Lord. Metigirĩtie tu thimũ ĩtarĩ mwaki. iPhone ĩtarĩ mwaki no metigĩrĩte. Maũndũ maya mangĩ gũtigĩra maretigĩra. Na mũgĩtigĩre Ngai. Praise be the name of the living God. Haya mambo tukiyafanya, having a hunger and a thirst for God. Daudi na alikuwa mfalme. In the book of Psalms 42 anasema aje? Kama vile ayara anavyovishaukia visima vya maji, hivyo ndivyo moyo wangu Bwana unavyokushaukia. Imagine kama vile tuko hapa tunamshaukia Mungu. Wacha nikwambie kushaukia ni nini? Unaona wale watu wanakunywa pombe. Sisi wote, some of us men tulikunywa pombe. Mimi sikunywa pombe. Mungu alinisaidia baada ya pombe. Mwana ũcio wa njohi Ngai nĩandeithirie. Nani Ngai ateithagia mũndũ. Mimi hata sikuwa nimeokoka lakini pombe sikuwa, damu yangu sio ya pombe, sikukunywa pombe. Sasa hata ukinifungia kwa nyumba utakuta pombe yako hapo. Siwezi kunywa pombe. Mimi ni kama wale wana wa Rekabi waliletewa pombe wakaambiwa kunywa, sema sisi hatukunywagi pombe. My dad hajaionja pombe. I think tulichukua DNA yake.